Wakiishi na korona tangu mwaka 1980. Sio korona ugonjwa, bali Corona msanii ambaye amekuwa akiwatumbuiza kupitia mziki na filamu. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Mwanaume wa umri wa miaka 60 John Wanyoike maarufu Corona amekuwa mkazi wa Njabini, Kinangop, kaunti ya Nyandarua kwa muda. Ni msanii. Mwaka 1980 aliibuka na jina la kisanii linalomtambulisha hadi leo, Corona. Aliibuka na jina Corona akiwa pamoja na ndugu yake walipoanzisha bendi iliyojulikana kama Kinangop Corona Boys, na walitoa albamu yao ya kwanza mwaka 1982.
Na jina la usanii naitwa John Corona. Watu wote hata watoto wangu wote watu wanawaita Corona.
Corona anasema kuwa walilichagua jina hilo baada ya kufika Kinangop na kupata wakaazi kwenye giza. Mziki wao ulikuwa na lengo la kuleta mwanga kwa wakaazi. Kulingana naye, alikuwa akiandika jina lake Corona kwa kuanza na herufi ya cha kubwa, ila alibadilisha na kuanza kuandika kwa herufi ya K.
Juu watoto wengi walikuwa wanasoma Shorona. Nikaona hawa watoto wanashindwa kusoma, nikasema wacha niweke K ndio wasome vizuri Koro. Lakini jina ni Corona ile ya C tangu zamani from 1980.
Corona na ndugu yake hawakuwa tu waimbaji, bali walikuwa wakionyesha wanafunzi wa shule za msingi sinema katika eneo la Kinangop.
Nasaidiaga mkaa mtoto wangu mambo ya kuchora hata saa hizi.
Huku dunia ikiendelea na vita dhidi ya virusi vya korona, jina lililokumbatia miaka ya 80 sasa limekuwa kibwagizo katika eneo la Njabini. Mara kwa mara kuna wale ambao hufika kwenye duka lake wakiwa na hamu ya kujionea anachofanya, ila kuna baadhi wanalihusisha jina lake na sifa mbaya. Sharon Baranga, NTV.
Na mbali na hayo, kitengo cha ambulensi cha shirika la Msalaba Mwekundu maarufu kama E+ Emergency kimetoa maelezo ya